Bado tunaitazama hii series safi kabisa ya Kituruki ikiwa ni hatua yake ya sita mara baada ya kumaliza kutazama hatua ya tano. Sauti hii bado ni ya kwangu mimi mwenyewe, inaendelea kunguruma vyema na nikiendelea kuichambua maneno matamu kabisa ya lugha ya Kiswahili mwanzo mwisho. Nite msukuma wa kwanza ninaingia mjini bila kupoteza wakati. Hatua ya sita yapi inafuata? Upanga wa Haki. Kamanda anawakagua hawa wapiganaji waletwa, anawanusa pia. Itakutafuna nini kwani? Sogea huko. Anamcheka jinsi alivyo. Uno kiongozi wao ule mzee
Büyük Akıncı Konur Alp.
mkubwa Aksi na kuona
Sonunda kafese girdin ha?
hatimaye katika ngome yetu.
Fethimiz kolay ve masrafsız olsun diyor.
Diğer bütün akıncılar da şu anda cehennem yolunda.
Inaonekana mmeshindwa kukabiliana na kujiokoa na wapiganaji wetu, sio?
Kutlamaya o niye gelmedi? Senin gibi bir soysuzu mu gönderdi?
Usijivunie sana kwa sababu umetukamata.
Diz çök.
Acha nikwambie kitu mzee.
Diz çök. Diz çök!
Alimpa kichwa kimoja tu. Oho. Wala katulizwa mheshimiwa baada ya kumpigwa kichwa kimoja tu. Damu zikamtoka puani kwanza. Alafu akaanza kucheka kama zuri. Lakini ndio hivyo, shapigika kichwa kimoja tu. Maana alitoa maneno ya shombo. Basi bibi ikabidi sasa amhudumie huyu mpiganaji ambaye kamsaidia.
Tamam geçecek, dayan. Dayan geçecek.
Taratibu, tulia, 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 tunakutibia. Tunakutibia taratibu.
Tamam. Geçecek. Tanrım.
Taratibu
Sen onu koru.
Tulia. Wenzako washakamatwa mpaka asubuhi panakucha na kuja kuzinduka.
Ne? Hey, yavaş ol, ne yapıyorsun? Yavaş.
Hey, taratibu. Hujapona vizuri. Pumzika kwanza. Pumzika.
Neredeyim? Gitmeliyim.
Nataka kwenda kwa wenzangu.
Bir yere gidemezsin.
Huwezi kwenda popote pale.
Esirimsin.
Acha nifanye kazi yangu juu yako.
Mara.
Nimekuwa nikimsubiri kwa muda mrefu. Mara
Kahramanımız Mara'yı Lazar'ın elinden kurtardı.
ni shujaa wetu ambaye
Düştü. Çünkü
alikuwa akitupigania sana.
olan biteni düşmana haber verdi.
Lakini palitokea na mtu ambaye alikuwa ni msaliti
Akıncı Ocağı'nda
na akawa adui wa mpiganaji wetu ambaye ni Mara.
malumat almam gerekir. Bana yardım et Alina.
Nilikuwa na wenzangu. Tafadhali naomba unisaidie niende kwa ajili yao.
Pusuya düşürüp öldürmüşler.
Huwezi ukaenda kokote kule kwa sababu kwa habari ambayo tumeipata ni kwamba wapiganaji wa Kituruki wote wametiwa mbaroni.
Almak için kaleye getirip
Hawezi akaenda popote pale. Habari zotoka ni kwamba wapiganaji wa Kituruki wametiwa mbaroni na maadui, na huku ndiko mateso yanakopatikana maskini ya Mungu kwa wapiganaji. Pigwa mijeledi kweli kweli. Pigwa mijeledi. Baada ya siku tatu sasa bwana hali yake imekuwa na uafadhali. Hii ni siku nyingine tena Toka yupo hapa, hii ni siku ya tatu. Alina anama jamani, nyanyuka sasa, anajitahidi
Seni taşıyabilecek kadar güçlü.
Anamwambia chukua hii fimbo itakusaidia kukusapoti. Okay. Maana hajawa na nguvu vizuri ya kutembea. Kwa binti kampatia fimbo ambayo itakuwa inamsaidia. Anafanya mazoezi ya kutembea mdogo mdogo. Inaitwa Upanga wa Haki. Na hii ni hatua ya sita baada ya kumaliza kutazama hatua ya tano.
Katolik ve Ortodokslar neden size bu kadar düşmanlar?
Tanrı inancımız, kiliselerimiz ve Peygamber İsa'ya olan bakışımız aynı olmadığı için.
İnsan olduğunuz gerçeğini değiştirmez. Aşık Yunus'umuz demiş ki, 72 millete bir gözle bakmaz isen, halk
Mataifa yapatao kama 72 tunayapigania
asisi.
Kuyatoa kwa maadui.
O yüzden biz deriz ki,
Ndio maana tunasema hivi,
insanı yaşat ki
watu waishi jinsi wawezavyo kwa amani, na pale panapotokea na vita, sisi tunaingia kwa ajili ya kupambana.
yaşasın.
Waliongea mengi na bibie, na mpaka wakiingia katika chombo hiki wanaloa samaki huko anaendelea kupiga story. Ndugu zake wamekamatwa.
Tarumar ettikleri vakit. Kardeşlerimi köle olarak aldıkları vakit.
Alisema maisha yangu mimi ni kwamba
De kıydıkları vakit.
nilichukuliwa nikiwa mdogo sana baada ya babangu kuwa amepata matatizo.
Herkes şehit oldu.
Na mahali nilipokuwa kila mmoja alikufa.
Hadiseden sonra intikam almak istedin.
Kwa maana nataka kuniambia kwamba ndio maana unapigana sana maadui kama kulipiza kisasi.
Etmek istedin. O yüzden Akıncı oldun.
Hayır.
Ndio maana ukawa kiongozi kumbe.
Evlat
Ulipenda kuwa kiongozi kwa sababu ya kulipiza kisasi? Sikupenda mimi, bali nilichaguliwa kuwa kiongozi wa kundi langu na kuongoza wenzangu.
mazlumlara Akıncı oldum.
Akıncıların niyeti ne? Osmanlı Devleti'ni büyütüp sultanın hazinelerini çoğaltmak mı?
Bir akıncının en büyük gayesi
Kwa nini uvamizi umeongezeka sana?
nizam-ı alemdir.
Ni kwa sababu tawala na tawala zinapigana.
Sadece Allah'ın rızası.
Nizam-ı alem nedir?
Ortodokslar ve Katolikler Boşnak Bogomileri
Mambo mengine namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndiye atakayejua.
kendi canını hiçe saymaktır.
Lakini tunapambana kadri ya uwezo wetu juu ya hao maadui.
Onların umudu olmaktır.
Sisi hatuna tumaini ya uoga. Tushakubali kufa au kupona katika upiganaji, na msimamo wetu ni ule ule, sio kurudi nyuma. Hawa wanapigana kijihadi.
Yeniden özgürlüğüne kavuşabilmen için, halk
Sasa ili nikuache na uwe huru,
için sana
inabidi ufanye kitu kimoja tu, na hii ndio nafasi pekee kwako.
Sultan Mehmet'e casusluk yapmaya devam edeceksin.
Bila shaka habari za Sultan unazifahamu,
Eliyle öldüğünü anlatacaksın. Yeni kral Lazar'ın
na mimi ndio mfalme mpya Lazar.
Anlatacaksın. Yalnız yıllık
Ukienda vile mimi ninavyotaka, mimi nahakikisha kwamba utakuwa huru na utakuwa na maisha mazuri.
Bunu yaparsam özgür kalacak mıyım?
Sadece özgür kalmayacaksın.
Utanifanya kweli mimi kuwa huru? Ndiyo, nitakufanya mimi kuwa huru wewe, pale tu utakapokubali na kufanya kile ninachotaka ukifanye.
Kendinden uzak tutup zaman kazanacaksın.
Hı hı.
Osmanlı'nın en zayıf anında da harekete geçecek.
Basi ni vyema unipatie muda niweze kuchunguza, na hiki unachokitaka mimi nitakwambia.
Daha çok Bogomil ölsün. İnsanlar kadar Osmanlı'ya sadığım. Onların topraklarında adaleti gördüm. Sen adaletin ne olduğunu nereden bilesin?
Yeter! Türkleri topraklarımdan temizleyeceğim.
Sikiza nikwambie binti, napambana kuondosha Waturuki wanaonipinga mimi na kuhakikisha sehemu zote zinakuwa salama.
De
Hebu mleteni kwanza huyo.
Senin bu
Mtumishi wako mwaminifu sana huyu
sarayıma akıncıları
ndio mtu ambaye alikuwa anatoa taarifa katika ikulu na kumpelekea
biliyor musun? Seni için.
Sultan. Sasa ninamuua. Kama tu ukakubali kufanya kazi na mimi, sintamuua. Alimchinja kama kuku maskini. Du. Ikiwa ni kwa sababu ya ubibie ameonekana kutofanya vile ambavyo anavyotaka mheshimiwa Mfalme Laiza. Akaambia kama vipi nami niue?
Şimdiki son fırsatı kullanmak istiyorum.
Maana unilazimisha Laiza kufanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wangu, mpaka unanulia mtumishi wangu. Nami niue tu. Je, atamua au itakuwaje? Tunaimaliza hatua ya sita. Ya saba inafata, inaitwa Upanga wa Haki. Moja kati ya series safi sana ya Kituruki ambayo mimi Shiganga Professional the Kiss Guy naweka maneno ya Kiswahili mwanzo mwisho. 0655284576 tunawasiliana katika hatua hii ya sita inayofuata hivi punde. Ya saba ndio inayofuata, ya sita naimaliza. Mwaweja sana, tukutane katika hatua ya saba. Bye bye.